Wananchi wa vijiji vya Kamsanga na Ikaka vilivyoko kata ya Mnyagala, halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi, wamenufaika na uandaaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi, lengo kuu likiwa ni uhifadhi wa mazingira, upatikanaji wa maeneo ya matumizi mbalimbali, hatimaye kuwamilikisha ardhi kwa utaratibu na kupewa hati miliki, sanjari na kuondoa migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza. Mipango ya vijiji hivyo inawezeshwa na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kwa kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais. Imeanza kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya sheria ya ardhi, maliasili na mazingira, pamoja na umuhimu wa kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kutumia ardhi kwa mpangilio maalum. Baada ya wananchi kupatiwa elimu hiyo, hapa wanazungumza.
Tumejifunza maneno mengi, wametuelimisha maneno mengi ambayo tumeweza kujua kwamba hatutakuwa na mgogoro wa kuweza kugombana kati ya kijiji na kijiji, wafugaji na wananchi, kuvamia ardhi ya mtu pasipo maelewano.
Kipindi cha nyuma unaweza ukakuta kwamba kwa sababu tunachangamana na wakulima na wafugaji, unakuta kwamba hatuwezi kuweza kuelewana kwa sababu malisho yao sio rasmi, hayajatengwa. Kulingana na elimu tuliyoletewa sasa, ina maana matumizi bora ya ardhi na kuwa na mipaka ya kati ya kijiji na kijiji, ina maana naona kwamba serikali hapo, Mama Samia Suluhu Hassan, tunaweza kumpongeza kwa hilo, mojawapo kutukumbuka huku vijijini, kutuletea elimu kama hiyo.
Ardhi yetu ya kijiji cha Ikaka inaenda kuwa na thamani, lakini pia ardhi ya wananchi wa kijiji cha Ikaka kwa mmoja mmoja anaenda kutambulika na kwenda kuwa na thamani.
Sikuwa na baraza la ardhi, lakini sasa hivi baraza la ardhi limepatikana ambalo sasa litaweza kutatua migogoro yote ya ardhi kwenye kijiji changu. Lakini tena sikuwa na kamati ya mazingira ambayo ni VILAM. Kwa sasa hivi tayari kamati hii imepatikana ambayo ni faida kubwa, na tena itatusaidia sisi kama serikali kuleta taarifa mbalimbali za uharibifu wa mazingira ndani ya kijiji cha Kamsanga.
Mwisho wa mpango huu tunatarajia kabisa kijiji kitapata manufaa yafuatayo, ikiwemo pamoja na kubainisha mipaka ya kijiji, kupima mipaka ya kijiji na kuweka alama za kudumu ambazo baada ya hapo upimaji huu utasajiliwa kwa kupewa namba rasmi. Lakini mpango huu utapelekea kijiji cha Kamsanga na Ikaka kupewa cheti cha ardhi ya kijiji ambacho kinatoa mamlaka kwa halmashauri ya kijiji kugawa na kumilikisha ardhi yao. Lakini mwisho kabisa manufaa makubwa ambayo wananchi watapata ni kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi cha kijiji cha Kamsanga na kijiji cha Ikaka kinatambuliwa, kupimwa na kumilikishwa kwa kupewa hati miliki ya kimila ambayo itakuwa imeainisha matumizi mbalimbali ambayo yamekuwa yamepangwa kwa mujibu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Kwa upande wa halmashauri yetu ya Tanganyika, sisi tumejipanga kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha kuhusu mpango ambao wanaenda kupanga sasa wa kufuata sheria na taratibu za kutunza yale maeneo yao ambayo wanategemea kuyatenga, ambayo ni ya kilimo, mifugo na makazi, pia na vyanzo vya maji, ili kuweza kufanya uendelevu wa hayo maeneo na yaweze kuwa na kupunguza ule uharibifu wa mazingira na hatimaye waweze kufaidika.
Kama zoezi hili ni shirikishi kwa wananchi wote kupitia mikutano ya kijiji, mikutano ya halmashauri ya kijiji, na kila mwananchi kuhusishwa kwenye eneo lake na kuwashirikisha majirani wa eneo lake. Yaani upimaji utakaofanyika ni shirikishi na mwananchi yoyote zaidi zaidi hatoathirika, sana sana atanufaika kwa kupatiwa hatimiliki ya kimila na kuwa na uhakika wa usalama wa miliki ardhi yake kwa kuondokana na mwingiliano wote utakaoweza kujitokeza. Kwa hiyo zoezi letu ni shirikishi, litahusisha makundi yote ya watumiaji ardhi katika kijiji hichi, kwa tukihusisha wafugaji, wakulima na watumiaji wengine wote kushirikiana katika kupima vipande hivyo wa mipaka na kushirikisha vijiji jirani katika zoezi la upimaji wa mipaka ya kijiji husika.